Moikaranse igoro.
Inchuo
Siori, gotebia asiori egento ekio,
Mh, atenene,
asiori asiori.
Iko sawa, iko sawa.
Mbuyare sawa iko sawa.
Gekogera kiende bono nabo tore nere na abageni abwate, eh, mbagendererete goshughulika.
Nilianza kugonjeka 2008 wakati ambapo nilianza kusikia kama ni moyo unakataa kumeza chakula, lakini ilianza kama homa, kama homa tu, nikachukuliwa hospitali. Nimechukuliwa tangu wakati huo mara mingi sana hospitali. Tenwek sana sana ndio nimeenda. Sasa hapo Tenwek nimeenda, nimewekewa stents kwa koo. Wakati ilifungana kabisa, ilianza kama homa, kama homa, mwisho ikafungana. Sasa huko Tenwek nimewekewa stents, mipira ili isaidie kupitisha chakula, lakini ikashindikana. Nikakuja nikapewa hii mipira, nafanyia home dilatation, yani naingisha hii mpira moja, hii mpira iko na numbers, yani kubwa kidogo, ili ipanue ile moyo ikuwe sawa. Naingisha mpaka inamalizika ndani, ndio tena natoa. Kufika hapo tena ikakataa. Hii mipira unaona ni kidogo, ni nyembamba, lakini ilifika ikakataa kabisa. Mwisho sasa nikatobolewa hii shimo, nikawekewa hii mpira kupitisha chakula, maziwa, vitu kama hiyo, chakula ipite hapo ndio nikuwe na nguvu kiasi. Hata kuweka chakula sasa, kupata chakula ya kuweka hapa ndio inakuwa kama ni shida kiasi. Sasa mpaka maisha yameanza kuwa ngumu. Maisha yameanza kuwa ngumu. Naona hii muda yote kama miaka 12, kama mwanamume najua sasa mimi ndo natakiwa kupatia familia yangu chakula. Mimi nimekaa tu, nimekaa sasa, sina njia nyingine ya kufanya. Sasa bibi ndiye anafanya na si kazi yako nayo, ni kibarua kibarua tu, alete gorogoro moja hapo na mimi nangojea yeye kama mtoto. Sasa shida ni kwenda hospitali kubadilishiwa hii mpira, na zaidi ya hiyo hospitali walisema hapa ndani hii space ilimalizika kuweka mpira. Sasa inatakiwa itolewe yote ndio tena waweke hiyo mahali kae sawa sawa, ndio chakula ipite. Na hiyo haifanyiki Tenwek vile walisema. Sasa na hapo inataka pesa mingi, na hiyo ambayo sina. Sasa imekuwa maisha ni kama ni ngumu kiasi. Sasa hata kukula kwenyewe njia hii ya kukula ni blender kushaga chakula ndio niweke hapa. Lakini sasa imekuwa ni shida kwa sababu hata stima kuweka lazima nichukue blender, nichukue kwa stima, kwa sababu sina stima. Ishage chakula nilipe huko, nilete ndio niweke. Sasa unaona bado inakuwa ni gharama. Sasa nikatafuta mbinu ya kuweka chakula huko. Natafuna, inakuwa maji kwa mdomo. Kama ni ugali ikuwe maji kwa mdomo. Niweke maziwa, kama hakuna maziwa niweke maji, ile chakula ikuwe maji lainike, ingie kwa Kwa tumbo. Kwa sababu ukishafuta na hiyo syringe ingie hapo ndani, hiyo itaingia kwa tube, ndio ingie kwa tumbo. Sasa na hii mpira ni kubadilisha kila 3 months. 3 months. Sasa hiyo ni nikienda kwa clinic sana sana huwa inakuanga kitu kama hata 12,000, 15,000, hiyo ni clinic sasa. Lakini nikienda clinic ipatikane kwamba kuna some nini, yani kuangalia kama ni kwa moyo ndani, endoscopy, kitu kama hiyo, kuangalia kama hizo tubes ziko sawa, hapo pa bei inapanda. Bei inapanda, unaweza pata imekushoot mpaka 30, nenda 50. Haya, saa zingine hizo mashini hata mzungu unajua kufichangi au madoctors anakuambia, ndugu yangu, unajua hapa ni kujaribu na Mungu ndiye anatusaidia.
Kwa sasa pesa zenye anatakiwa ili aende huko ng'ambo India kutibiwa, anatakiwa milioni 1.8. Hiyo ndio anatakiwa, ama milioni 2. Alafu na kuna chakula ambaye anahitaji. Anatakiwa apate maziwa. Hata ng'ombe yenye tulikuwa nayo tuliuza, hatuna ng'ombe ya kukamua. Lazima apate maziwa atumie, apate mayai, na kuna chakula zingine kama matunda ya siagwe, alafu akule. Na hii hatuna. Sasa imekuwa kazi ngumu kwangu, nimeng'ang'ana na maisha, kumshughulikia, kushughulikia watoto, niko na watoto wadogo. Sasa maisha imekaa ngumu. Enyewe sina kazi, kazi yenye nafanya ni kibarua tu nafanyia mtu, ananipea korokoro moja ya mahindi, hiyo ndio tunashughulika nayo. Na watoto niko nao, wanataka chakula, yeye pia anataka chakula, lakini hiyo jukumu imekaa ngumu kwangu. Kitu sasa naomba mwenye ako na uwezo ama mwenye Mungu amefungulia, ameona hayo maono, atusaidie. Atusaidie ili tupate msaada, kwa sababu mpaka saa hii anatakiwa kurudi hospitali, lakini hatuna pesa. Na saa hii anatakiwa aende ng'ambo atibiwe huko, anatakiwa kuenda India, lakini pesa imekaa ngumu kwa sababu tumeng'ang'ana tangu hiyo miaka 12. Sasa kitu naomba ni usaidizi.
Akawekwa ICU karibu wiki ya karibu siku 3 hivi. Alipotoka pale akaanza kutibiwa. Alipotibiwa kuna pesa niliulizwa ambao ni zaidi ya 500,000, lakini sikuweza, lakini Mungu akanisaidia nikapata, nikamlipia. Na tangu wakati hiyo ameendelea akienda kliniki, na kutoka hapa kwenda Tenwek ni pesa ambayo transport peke yake ni karibu shilingi 2,000, 3,000 transport peke yake, alafu kuna mambo ya kupima na vitu vingine vile ameelezea pale. Na kufikia sasa hivi in fact nimekuwa nikitumia hiyo pesa. Vile amesema hii chai imenisaidia, na kuna kazi nafanya ya mikono, nimejaribu kufanya hiyo mpaka kufikia kiwango hii, lakini naona Mungu anamsaidia na anazidi kutibiwa. Lakini kwa sasa naomba ikiwa itawezekana tupate msaada wa maisha yake ipate kuendelea. Naomba tu wahisani wale ambao wanaweza kutukubalia watusaidie ili aweze kulinda watoto wake, kwa sababu amepata ako na watoto 4 na wako kwa shule vile huyu bibi yake amesema. Kwa hivyo mimi mwito wangu ni kwamba ikiwa tutapata mtu ambaye anaweza kusaidia ili aende hata kwa matibabu zaidi ng'ambo, inaweza kuwa vizuri.